Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika maswali yaliyotufikia ni swali linalosema, je, inafaa kwa Muislamu kufanya biashara ya chakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jibu lake ni chakula. Neno hili linatumika kwa kila kinachoingizwa mdomoni, na mwezi mtukufu wa Ramadhani saa 4, saa 5, saa 6 ni hali ya kawaida kumsikia mama akimtuma mtoto au mama akienda sokoni au dukani, anakwenda kununua mchele, anakwenda kununua maharage, anakwenda buchani kununua nyama. Kwa hiyo mama amenunua kunde au maharage dukani, tunasema amenunua chakula. Na yule bwana Juma ambaye ndiyo mwenye duka, muuza duka, tunasema ameuza chakula. Mtu akienda sokoni akanunua samaki, akanunua mihogo, akanunua nazi, tunasema amenunua chakula. Na yule muuzaji kule Mariamu au Aisha aliyeuza, tunasema ameuza chakula. Sasa tunapenda kufafanua ya kwamba kuna chakula kilichopikwa na chakula ambacho hakijapikwa. Na mara nyingi swali, je, inafaa kuuza chakula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunapouliza swali hili tunaghafilika na kujua kuwa kwamba sisi kuanzia asubuhi Waislamu tunanunua vyakula ambavyo havijapikwa, vinakwenda kuandaliwa. Kwa hivyo tumenunua chakula na Muislamu aliyeuza ameuza chakula. Je, chakula kilichopikwa hotelini kwa mama ntilie au muuza chakula ni Muislamu, anauza chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, inafaa kuuza? Hakuna tofauti baina ya mchele uliopikwa unaonunuliwa dukani na mchele uliopikwa unaonunuliwa hotelini, ni kile kile tu. Hichi hakijapikwa, hichi kimepikwa, hichi kinakwenda kuandaliwa, hiki kimeshaandaliwa. Kwa hivyo utakuta kwamba hivi vyote ni vyakula na vimeuzwa na Muislamu na aliyenunua ni Muislamu. Amenunua saa 7 mchana, saa 9 alasiri. Je, amefunga? Amefunga. Amenunua hotelini, anakwenda kukihifadhi kwa ajili ya kufuturu. Amenunua sokoni mihogo, anakwenda kuichemsha kwa ajili ya iftari. Kwa hiyo utakuta maisha ya Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yapo katika kuuza na kununua vyakula. Kwa hiyo utagundua kwamba kinachoulizwa kuhusiana na kuuza chakula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chakula kilichopikwa. Jibu lake, inafaa kuuza chakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, haina mushkili, inafaa kuuza kama ambavyo inafaa kununua. Lakini misikiti yetu sehemu za pwani na nyinginezo mijini humu, katika misikiti yetu kuanzia saa 9 au saa 10, 10:30 kuna tende zinauzwa nje ya misikiti, kuna vitumbua vinauzwa nje ya misikiti, kuna kababu zinauzwa nje ya misikiti, kuna kaimati zinauzwa nje ya misikiti, na mashekhe wanaona, wanatizama, na hatujamsikia shekhe yote akisema, nyie kina mama, enyi wauzaji wa kababu, sambusa, ondokeni, mnauzaje mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani vyakula? Inafaa, haina mushkila. Nukta muhimu hapa, je, Bwana Muhammad Muislamu mwenye dini yake Mswalihina, ni mfungaji mzuri. Je, kufungua hoteli yake mat'am kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyokuwa anafungua miezi mengine kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akapika supu, akauza supu, akauza chai ya maziwa ya rangi, vitafunwa, chapati na mfano wake. Mchana akapika biriani, pilau na wali na ugali, hal kadhalika jioni. Je, huyu Muhammad mwenye hoteli hii mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza akafanya hivi? Sheria inamruhusu? Anaweza akafanya hivyo na sheria inamruhusu, kwa sababu kwanza kabisa yeye anatafuta riziki na ni ya halali. Kuuza chakula kilichopikwa ni jambo linalofaa kisheria. Pili, nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingi duniani si nchi za Kiislamu eti wanaoishi hapo ni Waislamu watupu, lakini hata nchi za Kiislamu kuna ambao si Waislamu wanaishi vile vile. Hilo ni la pili. La tatu, kuna watu wameruhusiwa na sheria kula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ikiwa anakwenda hotelini kununua pilau yake anaifunga vizuri, anakwenda kujificha kulia chumbani, kuna mushkeli gani? Kwa hiyo kuna watu wenye udhuru kama wasafiri wanaruhusiwa kula, wakijizuia ni vizuri na ni sunna, lakini wanaruhusiwa kula. Wazee ambao wameshakuwa watu wazima wanaruhusiwa kula. Wagonjwa wanaruhusiwa kula. Watu wenye udhuru wa kisheria, kina mama wanaruhusiwa kula. Kwa utaona kwamba hawa wanaweza wakaenda hotelini kununua chakula wakafunga vizuri, wakaenda kula vyumbani kwao kwa siri kabisa, kwa sababu sheria imewaruhusu kula. Leo hii twendeni mahospitalini, tutakuta kuna hoteli za Waislamu na wasiokuwa Waislamu ziko pembezoni mwa hospitalini na wanauza vyakula. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kuna wagonjwa na wanahitajia huduma. Kwa hiyo isiyo mwezi wa Ramadhani ni sababu ya kukata huduma kwa watu wenye dharura na wenye haja kama wagonjwa na mfano wake. Lakini pointi ya mwisho, ikiwa kufungua hoteli mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huduma ikawa inatolewa kama miezi mengine, kufanya hivyo ikiwa ni kudhoofisha heshima ya mwezi wa Ramadhani, ni kudharau mwezi wa Ramadhani, ni kudhoofisha funga ya mwezi wa Ramadhani, hiyo itakuwa ni haramu na wala haifai kufungua hoteli. Walhamdulillahi rabbil alamin.